Mi nasema vile tumekuja mahali hapa, tumekuja asubuhi, tumeshinda hapa, wakubwa wamekuja, wamefanya mchango wao, lakini hatukujua, si kujua huo mchango ni pesa ngapi, wala sisi kama vikundi hatujui kama ni mgao tutagaiwa kivipi, na tumetoka bila kujua chochote.
Si tumeitwa, hata si hata hatukuitishwa mambo ya vikundi. Si tumechukuliwa kupikiwa kama kupikiwa. Tukaambiwa tuingie kwa basi kuja kwa mkutano. Sasa tukifika hapa ndo tutaanza kusikia kuna mambo ya vikundi. Kwa hivyo sisi hatujachukuliwa certificate zetu za vikundi. Kwa hivyo sisi hatujaridhika kabisa kabisa kabisa, hatujui ni pesa ngapi zimechangwa, hatujui nini kinaendelea. Kwa hivyo wanatudanganya tu.
Sasa sisi hatujui hata nini kimetokea. Si tunaenda tu nyumbani tu hivyo, hatujui ni nini ina happen mbele. Ni kwenda tu hivyo.
Na mlikuwa mnadhani mkija mtasaidika vizuri, lakini sasa mambo yamegeuka.
Yeah. Hatujui yani nini inaendelea by the way.
Mimi kusema la ukweli, maisha yetu bado hayajainuka. Mimi tulikuja hapa kutoka asubuhi na kina mama, mchango umefanyika. Kitu cha kwanza hatujajua hata ni shilingi ngapi zenye ni vikundi zenyewe hatujui ni ngapi zenye zilikuwa. Hawakutuambia vikundi zitakuwa ni vijana na kina mama na wazee, hawajatuelezea. So bado sisi yani tuko stranded kabisa. Next time wakati wanafanya mkutano kama huu, inafaa sasa waanze waituite kwanza wale viongozi wawakalishe kwanza ndio tuelewe, kwa sababu sisi tumekuja lakini hakuna mtu yote anaelewa kile inaendelea.
Ni semi za baadhi ya kina mama na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakielezea hofu kwamba huenda wasifaidike na hafla ya uwezeshaji iliyoandaliwa katika uwanja wa Moi mjini Voi, ikiongozwa na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Bi Lydia Haika na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula pamoja na viongozi wengine wa kitaifa na wa kaunti ya Taita Taveta. Wengi tuliowahoji walikataa kurekodiwa kwa kamera wakidai kuwa hafla hiyo iligeuka kuwa jukwaa la siasa kali za TwoTam badala ya kutoa mwelekeo wa kweli wa kuwaendeleza wananchi wa kawaida. Wakazi sasa wameachwa na maswali kuhusu iwapo mikutano kama hii inalenga kweli kusaidia wananchi au ni mikakati ya kujipatia umaarufu wa kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027. Gabriel Mwakoma kutoka eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Leo ni leo, salimia mwenzako, mwambie leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Huyu mama amechapa kazi upande wote mzima.